Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia kuna ndazimu wanakaa. These are mad people, including you.
We, nani?
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Ona. Unaona unaninya.
Juu sasa nimeverify your documents.
Or I may not making any sense. Wewe mwenyewe ulikuwa unakimbia kotini. You are here now, unataka mimi nifanye?
Yeah, nilikuwa naenda. Now nilikuwa nimeenda kwa sababu sikuwa nimepata your documents. Now that nime prove that the plot belongs to you, now we can start talking, tujue venye hii shamba itakuwa reverted back to you. Ndivyo sasa na hawa watoto tujue venye unaweza maybe wasaidia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Okay.
Some of them hata ni correct kwa huyu wakili mwenye anakatalia nje. Mimi sijui wanaume mnataka ku
Okay, as we wait. Oh, Baba Brenda amesema ako mbali ama?
ako, wacha tu ni.
Okay.
Adam, so worked up sana ndio nakuuliza hata wewe wakili.
Yes.
Umekuja ndio.
Ndio.
Umekuja wewe sasa unasimamia mninyang'anya chenye ni changu surely.
Hapana, nia yetu si kukunyang'anya. Nia yetu ni kufuata sheria na haki ya watu.
Nia yenu ni
Tunataka tujue the rightful owner of this property. Ndivyo sasa tungetaka tuone hizo file zenye uko nazo, ndivyo tuangalie na hizi zangu, tujue nani ako sawa na nani ako na makosa.
Mimi hiyo yote sijakataa, lakini mi nauliza ni nini hapo mna shida mkifuata eti tuangalie tuangalie, what are you looking for?
Yes. Yes. Tunafuata kwa sababu you know title deed ndiyo karatasi ambayo inaonyesha huyu ndiyo mwenye hii shamba. Na lazima we do verification.
Ah, hata sizioni hapa. Wacha niangalie some files zenye nilikuwa nimeweka kwa nyumba.
Okay, kuja nazo. Yes. Hey, lazima tu acha wakuje.
There's a lot of it, but I think I can find some here.
Okay. Okay.
Now, chenye unaangalia haswa ni nini na nini?
Okay, tunataka kuangalia shamba ilitoka kwa huyu ikaenda kwa huyu, ndivyo sasa ikafikia kwa Raymond Shikwekwe.
Unfortunately, mimi sina hizo document. Document zenye niko nazo ni will ya baba yangu zenye zilikuwa zake previously hapo title na transfer yenye ilikuja kwangu.
Yes. Okay. Okay. Okay.
That the only document I have. Hizi zingine za kuniambia sijui kutransfer sijui ni me I don't have.
Okay, that can work because will huwa inaandikwa na mtu kukiwa na presence ya advocate. Okay. Na shamba inaonyeshana will ilikuwa imeandikwa na babako, akasema shamba itakuwa itarithiwa na Mama Brenda
Njeri.
Njeri. Okay.
Now I see there's no connection between your husband and the property and Raymond Shikwekwe.
No, mwenye anaweza kakupea more about information ya transfers zenye zilifanyika. No, is the firm yenye ili transfer hizo vitu. Me, the only document I have ni hizi, the will, the title deeds zenye zilikuwa za kitambo, unless sioni hata hizi vitu zingine.
Angalia.
Me, that's all. The other properties zenye nimeacquire, of which hata nataka kuverify. How do I do that? Naweza verify aje hata nijue kaa hata zenyewe zimechenjiwa?
Okay, venye utaenda kwa the Ministry of Land.
Na wewe nakuuliza swali moja, na hiyo swali ndio hujaisikia kunijibu. Have I not proven? Hiyo shamba unaona ile ni title yenye ilikuwa ya baba yangu.
Yes.
Kuna will hapo. Everything is there. Now you are here ukiniambia sheria lazima ifuatwe, sheria ge.
Na si pia huyo wakili mwingine ako na another title deed ya.
Si ndio hiyo amekatilia ananiambia hata si client wangu, na ukweli si client wangu, mimi siwezi tafuta wakili anakaa hivyo.
Okay. Now, so inaonekana the transfer ya hii shamba kutoka kwako iende kwa mtoto. Seems there was some fraudulent means.
Now you're talking. There was some fraudulent mean. Na hapo ndipo nakuuliza sababu ukweli uko na huruma na wao kabisa.
Yes. Yes.
Na ndio mimi nakwambia mi I don't have any beef na Nyambura.
Yes. Yes.
Mimi hata kama huyu mwanaume angewapea shamba yake au hapa, unaona hapa huko?
Yes.
Hapa ni kwa huyo mwanaume.
Okay.
Kangekuwa mawapea hapa ningekuwa wazimu nikienda hapo tu. Na mi by the way, there is no any instance yenye nimwambie toka nenda mi hapo ni ati wewe unaweza sikia aje au nyie hata mnanibeba aje?
Yes. Okay. Okay.
So uko na will mpaka ya zile mali zingine zenye baba yako alikuwa anagawiwa your other siblings.
Yes.
Yes, ndio hizi.
Hiyo file hata nilitumana niletewe. Naaibika mpaka kuambia mama yangu what have been going on. Mali umegawiwa hata kuihold even for 10 years hawezi.
Okay. Okay, now I see. Sasa kenye tutafuata, hii shamba lazima irudi kwa mwenyewe,
Na mwenyewe ni mimi.
na mwenyewe ni wewe. Sasa huu baba Brenda, ndivyo sasa tutajua hii mambo atashughulikia aje hii venye itaenda hii kesi. Juu sasa yeye ndiye ako na makosa kwa hii mambo yote. Mtaelewana aje na baba Brenda? Na hawa watoto lazima
Sasa mimi tunaelewana na wewe ni kunishtaki unanishtaki.
sasa juu sasa nimeverify your documents.
Or I may not making any sense. Wewe mwenyewe ulikuwa unakimbia kotini. You are here now unataka mimi nifanye?
Yeah, nilikuwa naenda. Now nilikuwa nimeenda kwa sababu sikuwa nimepata your documents. Now that nime prove that the plot belongs to you, now we can start talking, tujue venye hii shamba itakuwa reverted back to you. Ndivyo sasa na hawa watoto tujue venye unaweza maybe wasaidia. Juu sasa ni wanyonge, umekuwa ukiishi na wao.
Na sasa na mimi nakuuliza na sikatai, na mnafanya vizuri kabisa kabisa.
Yes. Yes.
Mnaona unyonge wao.
Yes.
Hata mimi sikatai kuona unyonge wao.
Yes.
Lakini ni wapi umeambiwa ati sababu wewe ni mnyonge, niko na haki ya kwenda kwangu, mamake mpaka panga na nichukungulia.
Yes.
I was driven away from that home like a dog. He is my witness.
Okay. Sasa
Hao wanyonge wako wenye unataka kusimamilia, that's what they did.
yes.
Nimedanganya?
Umesema ukweli?
They driven me away like a dog. Na ni kwetu wanakaa.
Sasa huwezi lipa ubaya na ubaya. Sasa sijui juu umeishi na wao, wamekuwa wakikufanyia kazi, at least have that humanity. Ujue venye wataishi. Juu sasa ukiwafukuza nje,
Nikuulize, ninakosea utu wapi? Nilikuwa nimeenda kuwafukuza mimi?
Hapana, ulikuwa
Alikwambia nimeenda huko nikaenda kuwafukuza?
walikuwa tu na wanateta tu na hii kesi.
By the way, mimi niliwaambia tu na nikaambia Nyambura, at least they acknowledge I owe that property.
Yes. Yes. Yes.
These people have pride ya kuniambia ni yetu, tuko na title deed.
Yes. Yes. Nao sasa huwezi, tumejua ukweli ya kwamba shamba ni yako. Hata tukienda kotini, koti itaamua shamba irudishiwe wewe. Sasa hapo ndivyo sasa tumesema hiyo sasa kesi itaisha. Sasa tutajua venye sasa ako na mtoto mdogo na hawajui kwenye wataenda, hawana pesa.
Hawana kazi. Sasa sijui unaweza.
I'm really trying to understand that. Na hiyo yote sijakataa kusikia. Na hiyo yote si eti nakataa. Lakini my dear friend, those vulnerable people you see, they are very arrogant. They are very arrogant.
Okay. I will try to talk with them. Niweze kuelezea, waweze wakuwe na heshima juu sasa wameishi na wao.
Mimi hata siombi heshima. Si ati niko hapa nikiomba heshima. Unajua heshima si utumwa.
Yes, si utumwa.
Heshima si utumwa. Ukitaka kuniheshimu, utaniheshimu. Ukiamua kutoniheshimu, utakataa kuniheshimu. Mimi ile nasema at least, na hata nikaambia hivi. At least these people wanisho acknowledgement ile ati waitikie, but don't treat me like a mad woman eti nimetoka kwenye nimetoka nikakuja kuclaim kitu yenye kaka haiko. Wewe ukienda pale uambiwe na mamake ulishindwa na kuchunga mzee.
Ndivyo sasa
Mimi mzee nilishindwa na kumchunga, sawa, they can accuse me of everything. But is it their right to acquire my property?
No, it is not their right, but ndivyo sasa tumekuja, sasa tumejua ukweli ya mambo mahali iko. Sasa ndivyo sasa tungeenda huko, sasa hatungejua venye kunaendelea. Hii kesi kama singeiona venye inaendelea huko online, sasa singejua upande wako venye inaenda. Sasa nimejua sasa wewe ndio sasa unataka.
Now don't forget, all these brothers, they were seen through, zilionwa through by a firm. Is it not, Munene?
It's true, yeah.
Yes.
The process, si ati hii process yote hata kina Nyambura wanateta hapa. See, this is a process seen through by one of you guys.
Kweli.
A lawyer like you. Hebu nikuulize, ukiona nikimsimamisha huko, we nikikuhand hapa, unafikiria ati tu is just that I'm arrogant enough? It no, there are people ni wao tu walitumika hapo. How do we unaweza sikia aje? It's a mere, wacha huyo akikuja, huyo akikuja atakuonyesha how they get it.
Okay. Kuna watu hupitia njia ya kando.
So you wakili, sahi nikuulize.
Yes.
Who do you think is right right now? Is it Mama Brenda ambaye ni Njeri ama ni hao wengine ambao unatetea?
Because I have seen the document, I have seen that the will ilikuwa imeandikwa ya kwamba Mama Njeri ndiye alikuwa anafaa apate hii shamba.
Mama Njeri ni nani?
Mama Brenda. Yes. Sasa na yote inaonekana. Sasa hii shamba juu sasa Baba Brenda yeye sasa hakuwa alitumia njia za kando za ambazo hazikuwa the legal means, the legal ways. Alitumia njia za kuepuka hivi ndivyo aweze kupatia mtoto hii shamba. Sasa tutaweza kulainisha hii mambo ndivyo hii shamba irudi kwa Mama Brenda. Yes.
So hivyo ndio
Na sasa tuone venye sasa Mama Brenda maybe venye wanaweza saidia maybe hao wamekuwa wakiishi na wao. Tuone sasa ya haki ya huu mtoto juu ni mchanga huu mtoto. Anaweza saidika aje maybe kitu cha kukula ama masomo ama mahali ya kuishi.
Na hiyo na shamba inaingiliana aje?
Shamba.
Kusaidika na mambo ya shamba na chakula inaingiliana aje na mambo ya shamba?
Sasa shamba ndivyo sasa tumesema tutafuata njia yenye inafaa tuweze hii title deed yenye niko nayo ya Rainbow Shikwekwe irudi kwa Mama Brenda.
Okay.
Yes.
Sasa ndio mzee.
Okay, acha afike.
Ah, Brenda.
Yes.
Mbona mgeni unamwambia kae nje kwa gate?
Si amesema si mgeni wangu.
Si mimi nilikuwa namwambia akuje.
Na aka karibu sana.
Hata kama nimechelewa kidogo.
Sasa ni hapo ni vile mlikuwa mmekubaliana.
Ah, hapana, hii sio vizuri haki. Sasa hii ni mambo gani sasa? Eh?
Karibuni.
Ningemfungulia tu aingie ndani. Mbona unamweka nje?
Hey, have you umekuwa client wangu tena? Me by the way, I don't know where you fetch these people.
Mama Brenda, wacha vurugu, lakini nilikwambia hapa unamkaribisha vizuri.
Me, I don't know. Karibu sana mgeni.
Asante sana.
This boy is arrogant.
Mama, wachana na maneno mingi. Wachana na maneno mingi.
Na in fact niulize, huyu amekujia nini hapa leo? Huyu ameniambia by the way ana withdraw case.
Kesi gani?
Si hao ni watu wenye unatembeanga na wao. People who may never make a right decision.
Nasema watu wake tukae hapa nje.
Karibu.
Acha maybe wataamua.
Haya, chenye kimeleta unena ni kuhusu nyinyi wawili.
Mama Brenda. Hata hatuwezi pumzika kidogo hata. Fanya vizuri sana. Mimi nimechelewa kidogo hapo. Tulikuwa tunaonana na yeye lakini anachelewa kama amefika. Yeah.
Ni sawa tu juu umefika, ndio inafaa.
Yeah.
Samaritan, karibuni ndani.
Hey. Oh, sawa.
Karibu ndani.
Okay. Asante.
Odi.
Ah, Samaritan.
Hey.
Ingia, ingia tu, ingia tu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Hata hujaniona leo.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.